Pascal Msindo. Idi Nado pitisha mpira pembeni kwa Lusajo. Mwaikenda, cross kubwa. Bado katika eneo la kucheza, wanacheza Jefte! Dakika 6 inamtosha Jefte Kitambala Bola. Mpira ambao anaunganisha vyema kabisa kuandikia Azam bao la kutangulia. Jefte Kitambala anafunga bao lake la 5 msimu huu kwenye kati ambayo wachezaji wa TRA wanaamini mpira ulitoka nje. Baada ya cross ya Lusajo Mwaikenda kurejeshwa ndani na Sadio Kanute, Jefte akaunganisha kwa mguu wake wa kushoto na kuandikia bao matata mno matajiri wa Chamazi. Wachezaji, inapigwa pasi inapita kwa Valentine Nouma, babatiza tena kwa Lusajo. Nafasi ya TRA kurusha mpira uliotoka. Rusha mpira kwa Ami Mapaka, anaweka ndani TRA. Ali Ng'anzi kama alikuwa na nusa hivi harufu ya bao katika eneo ambalo alikwenda kusimama, alikuwa peke yake nyuma ya safu ya ulinzi, anaiondoa clean sheet kwa Aishi Manula. Wanaoneshana vidole namna gani walivyojipanga wachezaji. Mpira ambao Valentine Nouma aliurusha, Ami Mapaka kadondosha kwa kichwa katika eneo ambalo Ali Ng'anzi alikuwa huru kuweza kufunga. Free header ya Ami Mapaka ni bao limezalishwa na linakandamizwa kwenye neti za Aishi Manula na Ali Ng'anzi. Chobwedo Ramadhan. Rama jaribu kwenda mwenyewe na pasi kwa Msindo, anamwacha chini Ramadhan Chobwedo, bado yuko nayo Chobwedo. Makeke yale mpira bwana urejesha na nyuma kwa mlinzi wa kulia. Inazungushwa cross nyingine ndani kwenye nafasi. Ami Mapaka! Shambulizi ambalo linakwenda kupokelewa vyema kabisa ndani ya neti za lango la kaskazini mwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Sasa nafasi ipo kwao ya kutangulia mara baada ya Azam kuwachokoza. Alifanya jaribio Ramadhan Chobwedo, cross yake ikaishia njiani. Mpira ambao alimpa mateso kwanza Pascal Msindo, kisha akampa mlinzi wa kulia Mtengwa vile vile akajaza cross, na Ami Mapaka anasukuma ndoo ile na umwacha Aishi Manula akiwa chini. Wameanza haraka haraka TRA, Mzamiru Yasin zungusha mpira mwingine ndani kwa Mapaka! Bao la tatu TRA, anaelewa ni Ami Mapaka. Fimbu, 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 kisasi kinalipwa. Anakwenda kuwatuliza vijana nyuma. Namna gani alijipanga mpira ambao ulitoka chini kwa yule yule aliyeasisti bao la pili, ana asisti bao la tatu kwa yule yule aliyefunga la pili na la tatu. Ami Mapaka amechezewa foul sasa. Ramadhan Chobwedo, wachezaji wawili kwa pamoja wote walikwenda kumchezea ndivyo sivyo, na kadi ya njano anaonyeshwa Himid Mao. Haya tayari amesharuhusiwa. Chobwedo zungusha mpira mkubwa ndani kule, mpira bwana kwenda kuandika bao. Bao la nne kwa TRA. Mpira wa moja kwa moja wa Ramadhan Chobwedo unamshinda Aishi Manula la kujaa kwenye kamba, wakati ambao wanatumia vyema kuandika bao jingine.
Tazama mpira ulipopigwa, tazama Aishi Manula alichofanya, na mpira unakwenda kudondoka ndani. Hakuwa na kizuizi chochote cha kumfanya ashindwe kucheza ule mpira. Inapigwa pasi kwenye njia ya Pascal Msindo. Pascal Gaudence amecontrol mpira na kujaza cross ndani kwenye njia, gusa kichwa Faisal anaondosha ule. Chamou Karaboue anausukuma tena kwa mara nyingine, bado kwenye mkono ni penalty. Wanapata mkojo wa penalty Azam FC. Ali Mnyupe ameiona hiyo kwamba mpira ulidondoka kwenye mkono wa Chamou wakati ukitoka juu. Ameushika mpira Jefte Kitambala, pasi na shaka anamwachia kinara kwenye ufungaji wa mabao mpaka sasa kwa upande wa Azam FC, Faisal Salum. Faisal ajaribu, Faisal anacheza Jean Noel Amonome, wanaenda tena, mpira unagonga side netting. What a save! Hataki kurejesha matumaini ya Azam FC kwenye mchezo huu. Jean Noel Amonome uliangukia kwenye mkono ule mpira, Faisal akaipata nafasi akatandika bomba akaucheza Jean Noel Amonome. Alimtazama kwa macho yote wakati anatoka kwa mkono wake wa kulia.